Sasa mzee wangu, mimi nimepata taarifa kuwa hapa kwako kuna chumba. Kwa hiyo nimekuja kuulizia ili niweze kupata pa kuishi.
Umeoa?
Kuoa bado sijabahatika kuoa.
Sasa we kama hujaoa na mimi uvaaji wangu wa msuli unauona huu. Ah, siku nimekaa bahati mbaya kinachofuata kitu gani?
Hamna kitu chochote mzee wangu.
Hamna lolote. Anapokana umeshupa wewe. Eh? Kazi yako kazi gani?
Mimi kazi yangu nabeba zege, na vibua vyoo na kazi zingine zingine tu za kawaida ndo ambazo kazi mimi nazifanya.
Yaani wewe lako muda wote sio ya mwisho wa mwezi.
Mimi muda wote nikipambana, ninapopata, ninachopewa naridhika, basi ndo hicho mzee wangu.
Utanisumbua kwenye kodi. Kabila yako?
Mimi kabila yangu ni Makonde.
Tume. Wamakonde ndio wale wanaosema zamani sio wanakulaga panya, ngedere, kenge wote, si ndio?
Ndio.
Haya, sasa siku umekosa ndo ngedere, umekosa panya, kinachofuata? Hujanitafuna mie?
Mzee wangu. Mbona sasa maswali yamekuwa mengi sana? Na mimi nimekuja kuulizia chumba.
Sasa ulitegemea kwamba uende sehemu tu mara moja tunaomba kazi upate kazi, lazima uulizwe, CV zako tuzijue. Bwana sikiliza, wewe kwa muonekano wako ndio utasumbuana bwana, chumba hamna.
Sikiliza mzee wangu. Umeona? Mimi nimekuja kuhitaji chumba. Lakini nimekuja kuomba chumba na nifanya interview kama nimekuja kuomba kazi. Sawa bwana. Mimi nalipa pesa yangu. Mimi mahangaiko yangu na uhakika naweza nikakulipa chumba chako na kila kitu kikaleta, lakini mimi nishajua. Itakuwa mzee una mambo ya kichawi chawi wewe.
Ah.
Na ungenipangisha ungejuta. Maana nishapata sana taarifa zako.
Na ndio maana nimestuka.
Kenge wewe.
Nenda.
So naenda ndo nakwambia, angalia kuna watu wengine na ningekushughulikia kweli.
Povu la nini?
So povu la nini? Na ulivyokaa hivyo ungenijua mimi.
Wewe mtu unaonekana kabisa sura ngumu umeshupa wewe nikupangishe. Ah, siku nimekaa bahati mbaya tu wazo utanifanya nini kenge? Mimi nimestuka.